Mbona nikoroga koroga, mimi hata sikuelewi yani. Unanichanganya kinoma noma yani. Unaona nikikupigia simu unaniambia sijui uko busy. Kila nikikutumania naambiwa huko, hata sikuelewi yani. Wewe watakaje katika mapenzi yetu yapelekane vipi? Sisi watoto wadogo bana, si ni watu wazima. Wewe niambie bana ni hivi na hivi kuliko unanizungusha zungusha na hata mimi sikuelewi. Unaona?
Wewe ndo washindwa kunielewa. Kwa nini nikikwambia uningoje nikupigie simu wanisumbua sumbua? Sometimes wapigia simu mpaka mamangu yuko hapo mpaka ashaanza kukushtukizia sasa. Mimi sipendi bana.
Sasa penzi langu mimi na wewe, hata Mungu akiingilia katikati kwani kuna ubaya? Kuna ubaya wote bana. Mimi hata sioni kama ati kuna kitu cha kushangaza katika ile penzi letu. Unaona mzazi akijua kuna ubaya. Sasa ni unieleze, usinipe excuse zingine za kiaina aina. Afadhali unieleze tu nijue ni vipi, uzuri au ubaya.
Ubaya upo. Wewe ushajitambulisha kwetu wewe?
Sijajitambulisha.
Sasa mbona wasema kuna ubaya?
Mambo polepole. Anza mimi na wewe ndio ije ifike kwa wazazi. Kwa hivyo siwezi kurupuka tayari mimi nikaenda tayari kwa mzazi wako nikamueleza, ama nitume mtu wangu kama baba ama mjomba aende kule. Unaona? Lazima tuanze mimi naye chini. Ndo nijue kwamba msichana anaweza kuingia naye katika ile hali yangu ama ni vipi. Maana mimi hata sikuelewi, unanikoroga akili yangu kinoma.
Wewe ndo sikuelewi. Kwa nini wewe hupendi kunielewa wewe? Kwa nini wewe hutaki kunielewa kabisa?
Mimi
Kila nitakachokwambia wewe hutaki kunielewa. Wataka nini sasa?